Allah tabaraka wa taala anajua kwamba duniani kuna watu huwa wanachomeka vitu vyao katika msafara usiokuwa wao. Tumesema hapa kuna matangazo katika matelevision, kuna matangazo katika maredio mbalimbali, wengine watapita na vikeri mabarabarani kutangaza kwamba tunaalikwa Idi katika kumbi tofauti tofauti, iwe hapa Tanzania visiwani au iwe Tanzania bara. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anasema katika Al-A'rafi, ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu, asije akawafitini akawaharibia ibada zenu sheitani kwa kukubali kwenda katika mialiko ya hizo kumbi zinazotangazwa. Msikubali kwenda. La yaftinannakum shaitanu, asikufitinisheni sheitani kwamba majumbani mwenu hujenda katika ukumbi ule unaoitwa Salama Hall, lakini mama watoto amefungua tarabu ndani ya nyumba yako, kwa sababu una redio kubwa na maspika, utafikiri wapiga tarabu wamehamia chumbani. La yaftinannakum shaitanu, sheitani asiingie majumbani mwenu akawafitinia ibada zenu. Mmefunga mwezi wa Ramadhani, mmefutarishana mwezi wa Ramadhani, lakini mmesoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, mmetoa sadaka ndani ya Ramadhani, qiyamul laili mmefanya ndani ya Ramadhani, mmefanya ibada mbalimbali. Isije ikafika siku ya mwisho wa Ramadhani akaja sheitani akachukua nafasi kwenu. Allah anatutahadharisha katika aya hii, ametumia la nahia, ametumia nuni taukidi thaqila, anatuambia ya bani Adam, watoto wa Adam nyie, la yaftinannakum shaitanu, sheitani asije akawaharibia, sheitani asije akawafitini. Siku zote sheitani lengo lake ni hilo, kuwaharibia. Imekuja kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma finnar. Anasema sheitani kazi yake kuwaharibia watu. Kama mfano gani? Kamathali shaitan, kama vile sheitani idh qala lilinsani kufur, anapomwambia mwanadamu twende disco, leo ni siku ya sikukuu. Anapomwambia mwanadamu leo angalau upate mwanamke mpya. Anapomwambia mwanadamu basi hata leo shekhe ushindwe kupata japo kibogoldi. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur, anamwambia mwanadamu kufuru. Sio sheitani anakuja kwa lugha kufuru, anajua utakataa, bali anakuja anakwambia basi hata siku ya sikukuu ndio unabaki wewe mzee wa shamba tu, Hata utoki. Tuseme ukitoka na mama watoto si wa siku zote. Ebu leo tafuta mzigo mmoja kidogo ukahangaike nao. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur, anasema kufuru wewe, kufuru, acha yale aliyokuamrisha Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwanadamu anapokuwa regerege akamtii sheitani, anasema falamma kafara, Yule mwanadamu alipozini anakuja kutahamaki kazini, alipolewa anakuja kutahamaki kashalewa, alipokwenda disco anakuja kutahamaki kashakwenda disco. Anasemaje? Anajuta mwanadamu. Sheitani anamwambia inni bari'un minka. Unapokuja kujuta, maana yake sheitani kashakuacha mkono, eh? Lianna shaitana kana lilinsani khadhula, kwa sababu sheitani siku zote atakushika mkono kukupeleka ukumbi wa Messi, atakushika mkono akupeleke jumba la miguu, atakushika mkono akupeleke Entebbe, atakushika mkono akupeleke shamba. Watu wakajirushe huko na watoto wa watu wakaogelee wakiwa wamevaa vichupi, wakijiekti kwamba na wao ni watu wa huko magharibi, kumbe watoto waliozaliwa Jambiani, waliozaliwa Makunduchi, waliozaliwa Rufiji, wanakwenda kujiekti kwamba na wao ni hivyo. Sasa anapokwisha kulifanya lile jambo mwanadamu, ndipo anaporudi, subhanallah, nimefanya mimi lile, kwa nini nimelifanya? Anajiuliza. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, siku zote sheitani anakushika mkono, akikuingiza katika ukumbi wa baa, akikuingiza katika ukumbi wa disko toto, wakati wa kutoka uko pale nje, sheitani anakuacha mkono, ndio unajiuliza, ha, mimi kweli nimekuja hapa hivi, watu wa mtaani wakiniona je? Ndiyo hiyo, kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni, eti sheitani anasema inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe wote. Allah anasema fakana aqibatahuma, ikawa matokeo ya aliyeshikwa mkono na aliyemshika mwenziwe mkono, aqibatahuma finnar, wote wanakwenda zao motoni. Hapaangaliwi ulifunga, hapaangaliwi uliswali, hapaangaliwi ulisimama kiamu laili. Kwa kuwa umekwenda kuibomoa hija yako, kwa kuwa umekwenda kuibomoa ibada yako, inafika mahala vitu vyote hivyo vinakuwa havikubebi. Fakana aqibatahuma annahuma finnari khalidaini fiha, wote wanakaa milele. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya madhalimu wote.